Na nyinyi mmefahamu kisa cha mkalimani sasa hivi kilivyokuwa kinatandaa sana katika mitandao yetu. Maana yake tunafanya maandalizi ya kupata wakalimani wengi wengi wenye fani hizo katika lugha mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa na somo la Kiswahili, French and Chinese. Alafu combination nyingine itakuwa ni Kiswahili, English and Chinese. Haya yote ni masomo ya lugha, kuwatengeneza watu wetu kwa katika lugha. Kwa hiyo mwanzo watu walikuwa wanakosa fursa hizo. Kwa hiyo tunatengeneza foundation nzuri katika lugha mbalimbali nchini mwetu kuanzia mwaka huu, ambazo zitatolewa katika sekondari za Morogoro kwa wasichana na Usagara iliyoko kule mkoani Tanga kwa wavulana. Kwa hiyo taasisi hizi mbili tutazitoa katika sekondari hizo, Morogoro sekondari kwa ajili ya wasichana na Usagara sekondari kwa ajili ya wavulana. Alafu utakuwa na taasisi nyingine ya physical education, biology na fine art. Hii naye ni mpya. Lakini tutakuwa na taasisi nyingine inaitwa physical education, geography and economics. Sasa hizi zote ni fani, ni taasisi mpya, mwanzo hazikuwepo. Tutakuwa na physical education, biology and fine arts, na kutakuwa na physical education, geography and economics. Hizi zitatolewa katika shule za sekondari za Makambako kwa ajili ya wasichana na Kibiti kwa ajili ya wavulana pamoja na Mpwapwa kwa ajili ya wasichana na wavulana. Kwa hiyo Mpwapwa itakuwa kwa ajili ya wasichana na wavulana, lakini Kibiti itakuwa ni kwa ajili ya wavulana na Makambako itakuwa kwa ajili ya wasichana. Na hii mnakumbuka kwamba nchi yetu ilikosa fursa ya kuwa na wataalamu wa michezo. Kuna fani watu wanatamani kabisa awe anakuwa na foundation nzuri ya kimichezo, lakini ilikuwa inakosekana tahasusi maalum ya kuwezesha watu ambao wanataka kutengeneza career yao katika upande wa michezo. Anapotoka hapo form 5, form 4 anakosa fursa ya form 5 pale. Kwa hiyo hii sasa ni jambo jipya ambalo mwanzo halikuwepo, ni fursa kubwa sana kwa vijana wetu wa Kitanzania, ama sio vijana wachezaji peke yake, lakini hata wale watu ambao wanataka kwenda kuwa katika taaluma mbalimbali za kimichezo. Hii ni fursa kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba wanatengeneza msingi wao hapa vizuri zaidi. Tunakumbuka kwamba mwanzo mwanafunzi anatoka na hapa anaenda chuo kikuu kusomea mambo ya sanaa ya michezo na nini, lakini ilikuwa hakuna linki hapa, kulikuwa na gap mwanzo, kulikuwa na vacuum mwanzo. Serikali imeamua kuziba hilo mwanya. Kwa hiyo niwaombe wanafunzi wetu waliokuwa tayari katika masomo yao waliofanya sasa katika uchaguzi wa taasisi hizo, taasisi hizo zitakuwepo sasa kupitia online application ambazo tumetoa hapa katika njia ya electronic. Watu watajaza kuhakikisha kwamba wanapata fursa ya kuhakikisha tunapata wataalamu katika fani hizo. Napenda kutumia fursa hii kuwashauri wahitimu wanaopenda kusoma taasisi hizo wachague na kuingiza kwenye machaguo yao. Kwa hiyo hii ni fursa. Kama endapo tusingekuwa na mlango huu, wanafunzi hao manake wasingeweza kupata hiyo fursa ya kufanya, kwa sababu walishajaza katika self form zao. Kwa hiyo jambo la kwanza ni wale ambao wanataka kubadilisha tahasusi mwanzo walivyojaza, lakini tofauti na matokeo yake ama hamu yake na mitazamo na kujadiliana na familia. Lakini hizi taasisi mpya kabisa ambazo mwanzo hazikuwepo sasa zipo, lakini wanafunzi walizifanyia masomo mbalimbali katika maeneo mbalimbali, wanapata fursa sasa ya kupata fursa ya kubadilisha ama kujaza kwa ajili ya maendeleo yao ya kitaaluma. Wahitimu wote wanakumbushwa kuwa endapo watapenda kubadilisha machaguo ya taasisi na kozi kulingana na ufaulu wao katika masomo, wanatakiwa kuingia kwenye mfumo wa uchaguzi wa wanafunzi, yani student selection, unaopatikana katika anwani ya selform.tamisemi.go.tz. Kwa hiyo wale wanafunzi wote wanataka kufanya mabadiliko yoyote, maana yake wanatakiwa waingie katika mfumo huo unaitwa selform.tamisemi.go.tz.